Hatimaye tujiunge katika finally. Hii hapa inaitwa The Warrior, kumbuka ni kutoka Full Respect Family, na hii hapa ni katika sehemu ya saba ya mwisho kabisa. Mziki utakuwaje? Yapi yatakaweza kujiri baada ya siku ya 30 ikiwa ndio inaweza kusubiriwa? Watu wameshaweza kufika maeneo ya Loading Bridge. Kipi kinakwenda kujiri? Ilikuwa kwaje? Yapi yaliweza kutokea? Wangapi waliweza kuanguka na wangapi waliweza kusurvive? Hii ni moja kati ya kesi kubwa sana za kijeshi zilizoweza kuwahi kutikisa duniani. Ni China mwaka 1935, vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya Red Army pamoja na KMT Central Army. Hii hapa ni finally sehemu ya saba na ya mwisho kabisa. Amri inatolewa na Kamanda Yang kwamba daraja tukalichukue. Hakuna mbao yoyote, mbao zote zimetolewa. Mbao ni mbele, ziko chache kabisa kule, mpaka wavuke, sio leo, sababu kuna ulinzi wa kutosha. Sasa wanahitaji kuweza kwenda na plani ambayo ni zaidi itakaweza kupelekea pia vijana wao au wanajeshi wengine waliokuwepo nyuma waweze kuingia upande wa pili wa magharibi. Wanasubiria time. Signal ikatembea. Yu yuko pale yao pamoja na vichache wengine wakatangulia, wako na ngao maalum. Wanakwenda mdogo mdogo. Doko umepambazuka mzee asubuhi. Chini maji yanakwenda kwa kasi, kwa hiyo ukianguka hapo ni biashara imeisha. Binti pressure pressure akicheki kaka yake ni mmoja kati ya mashujaa ambao wanatakiwa kuweza kusonga mbele kwenda kule maadui walipo. Sasa maadui walikuwa bado hawajaamka. Naona kuna mbao wanatembea nazo. Hizi mbao zina maana kubwa hivi. Yaani pindi unapoweza kupita kwenye zile cheni, wao wamekuja na mbao zao zingine, kwa sababu zile za mwanzo zilitolewa ambazo ni za kivuko. Kwa hiyo wao wanakuja na hizi mbao zingine. Wao wanapopiga hatua wanapaki mbao kwa nyuma, wanapiga hatua wanapaki mbao kwa nyuma, ili wenzao iweze kuwawia rahisi kupita hapa, yaani wapate kivuko. Kwa hiyo wanatengeneza kivuko kwa wanasonga mbele. Sasa moja kati ya askari wa polisi wa KMT akawa amekurupuka asubuhi anakojoa, kuangalia darajani mbele kule, anashangaa Red Army wanakuja. Ebo!
红军过
Red Army wako kwenye daraja. Da, wakasanukiwa watu wakajikoki mashine.
桥了
Red Army wako kwenye daraja. KMT wakakurupuka. Li Qingshan kiongozi wapo alifanikiwa kuweza kuwaona wanakuja, wameamua kutambana chini.
准备，
Vijana wajiandae, amri ni moja tu, open fire. Hapa ndo pazito, wenzao watakuwa wakiweza kuwakava kwa nyuma. Kamanda Yang, moto ukawaka. Ye baba, ni shida.
集中所有
Ngao ni ya chuma, ni ya, yani ni ngumu kinyama nyama. Kamanda akatoa amri, jibuni mashambulizi kulinda wengine. Mashujaa 22 wapo kwenye cheni wanakuja. Yaani kushinda vita ni wao kuweza kuvuka ng'ambo ya pili. Pale kuwapiga itakuwa ni simple, lakini kuwa ng'ambo hii ya huko walipoweza kutokea itakuwa ni kizaza. Kikosi cha nne upande wa mashariki na wenyewe wakaliamsha dude kwamba tunafia hapa kama mashujaa, watoe sapoti kwa kikosi cha kwanza kilichokuwa mbele. Woda ni shida.
死不了。我看老于还有笔账没算呢，那你得活着过去，老子可不欠死鬼的账。好，桥头见。去。
Haya, kikosi cha tarumbeta na wao hawakuwa mbali, waliambiwa wawashe tarumbeta kwa ajili ya kuweza kutoa matumaini kwa wenzao. Yaani hapo ukisikia mwanajeshi anafungwa turbo, kuna kikosi cha tarumbeta maalum ikawa kinapiga tarumbeta, yaani kuchanganya mpaka maadui ujue kwamba watu waliweza kuja hapo wana morali ya hatari. Mbao zinazidi kupangiliwa, lakini wengi wanaanguka, hawajali hilo. Wewe hakikisha unakita mbao moja pale. Wanaume wanazidi kusonga. Jamaa kucheki mwenzake kauawa. Mbea mheshimiwa, tumezidiwa, hali ni mbaya. Kapigwa naye mgongo. Ukiwa mwoga lazima kufa. Hiyo ndo vita mzee. KMT mambo inaonekana ni mazito. Zilipigwa. Mashujaa 22 wanazidi kucrow mpaka wafike kule, si mchezo. Hapo katikati kuna kizaazaa, wengine wanapanga mbao. Alo. Si. Mmoja alipigwa risasi, yu inabidi kuweza kumsaidia, lakini alipokuwepo ni sehemu ambayo ni hatari, ikabidi kuweza kumpandisha juu. Alikuwa ameng'ang'ania kwenye cheni. Yu kajitoa mwanga, hata kama atakufa jina lake liendelee kudumu ndani ya taifa. Dogo biashara yake inaisha. Chifwe Liao, watu wanapanga mbao. Yaani watu wamejitoa sadaka kupanga mbao, yani mbao wengine wapite, lakini yeye anahakikisha kwamba anakufa, lakini mbao imefika sehemu husika. Lei Kuisheni akapiga simu kwa jenerali ambaye tunahitaji msaada. Red Army wana nguvu ya kutosha, tunahitaji kikosi mheshimiwa. Akaambia ndugu yangu sikiliza, inabidi uweze kujisaidia mwenyewe kwa sababu huku maeneo ya mashariki hali imekuwa ni mbaya zaidi, kwa hiyo nahitaji jeshi kubwa huku kwa ajili ya kuweza kudhibiti Red Army. Kwa hiyo pambana mpaka mwisho wewe mwenyewe unavyojua. Wakaanza kupiga mizinga, hapo ndo palikuwa pazito. Kwa hiyo general hawezi kuleta kikosi magharibi, atabaki nacho kule mashariki.
敌人的炮火死角，
Jishikilieni barabara, pigwa mizinga. Sasa nao wanaweza kuweka mbao huku nyuma, ni kwa sababu ya kumpa nafasi Tian ambaye kabadilisha jina lake, anatumia jina la marehemu Wang, ili aweze kuweka mzingo wake pale na kuendelea kutoa support mbele. Ndio maana wanapanga hizi mbao, apate sehemu nzuri ya kuweza kupaki ule mzinga ili kuendelea kutoa support mbele. Mbao zinapangwa, chuma ni ya moto, watatoboa. Sasa baada ya mambo kuonekana taiti, KMT wakaona patazidiwa na daraja litachukuliwa. Walianza kukata cheni. Kamata misimeno kukata cheni. Mwenzako amekufa, kamata mashine, endelea na kazi, ili kuwazuia Red Army wasije wakatimba. Dogo alipigwa risasi ya mkono, ananing'inia. Yule bwana mdogo ambaye alikuwa na yule binti ambaye alipewa jina la Dadu, huyu hapa kaning'inia. Sasa anapanda vipi juu? Yu inabidi kuweza kumweka. Piga risasi ya mkono, kaning'inia ya mkono mmoja. Piga risasi kule kuwalinda wenzao. Yu anajisogeza kuhitaji kumsaidia bwana mdogo, maana atashuka. Ye baba, kamata. Sasa mpandishe juu, ndo shughuli. Yunchun, subiri, usije ukaachilia mkono wangu. Hawa wanakata cheni. George, piga mabomu. Zilifumuliwa. Yule anashuka sasa. Akajizuia na miguu. Bado kombora zinapigwa. Wapiga tarumbeta kilichowakuta. Alo. Bado baba.
Bado ni shida. Kata cheni, wanaume wako juu ya cheni. Yu hataki kumwachia bwana mdogo, kavimba naye. Dogo anamwambia Yu, niache niende. Hapana, hapo huwezi kupona kwenye hayo maji. Yana kasi ya hatari kupeleka korongoni, huwezi, yani korongoni huwezi kupona. Mbao zinazidi kuletwa, mzinga ukafungwa. Sasa Tiani anakuja ama Wang Songyun. Tumwa kwanza ni mtata. Sogeni mbele, mbele kwa mbele, wapige nyingine. Nipe mkono, nipe mkono. Kamata mikono yake yote miwili. Sasa ampandishe juu, atampandishaje? Dogo inabidi aweze kujivuta kujipandisha juu, lakini bahati mbaya kuna sniper mmoja kaona ile tukio wakati linaendelea, anatafuta kasi kumpandisha dogo juu. Watoto wanatazama, Yu kajitoa mwanga, risasi zinalia, dogo akapandishwa kwenye cheni, kajivuta juu. Kwa bahati mbaya Yu anapigwa risasi pale pale, yaani anamsaidia bwana mdogo, anapigwa risasi. Iliwauma wengi. Yu,
老于，
kila mmoja aliita Yu, ni kilio tu.
于大哥，
Yu kaning'inia pale. Yu, nipe mkono.
老于，
Hali ni mbaya. Dogo ananyosha mkono kuhitaji kumsaidia big bro. Yu, nipatie mkono wako. Kumbe sniper amemweka target tena. Nipe mkono. Asa alimmalizia. Hapana. Iliwauma wengi. Hadithi ya Yu inaishia hapo. Liao mwenyewe hakutegemea. Kwa mbali kabisa Tiani Mawang huyu hapa. Kamanda Yang anampoteza mtu maarufu sana, shujaa wa ukweli. Iliwauma sana wanaume, wakachafukwa na roho.
生死存亡，前进！
Mbele kwa mbele, hakikisha haachwi hata mmoja. Piga tarumbeta, endelee kupulizwa kama kawaida. Trumpet, wapulize tarumbeta kama kawaida. Bendera lazima ipandishwe pale, haijalishi, hakuna kurudi nyuma, bendera itapandishwa hapa maeneo ya Luding Bridge. Binti huyo hapa anasema proceed. Dadu kakamata bendera kainyanyua juu, anaambia nendeni, songeni mbele. Zilipigwa, wanaume wanakuja, hakuna kurudi nyuma, proceed, wazidi kusonga. Awe. Hao. Yaani wale walikuwa pale kwenye kibanzi ndio kuwatoa. Hali ishakuwa ni tete kwa KMT. Tukache, tumezidiwa. Tupeni moto. Sasa kwenye zile mbao zilikuwa zimeweza kubakia, wakaamua kuweza kuziwasha moto. Zote ziteketee na moto, hawa jamaa hawatofanikiwa kuweza kupita. Na ndio wamekaribia kufika, wakaona hapana. Pale lazima tutoboe. Wakawashia moto. Cheni moja ikakatika. Hiyo. Walijipigiza kwenye miamba kadhaa, ndio hivyo kaangukia mtoni, kupona ni ngumu. Binti anaita kaka. Wanaochungulia. Mwamba kakamata cheni, anataka kumsaidia mwenzake, lakini biashara imeisha. Sasa kabakie mwenyewe apande juu, na pale juu kuna kibanzi cha maadui. Itakuwaje? Liao akicheki kwenye ule moto pale, anavukaje? Kupiga mahesabu makali sana. Binti analia, anaita kaka, proceed, nenda. Watu wanapiga tarumbeta baba, kuwapa morali wenzao wazidi kusonga mbele, hakuna kurudi nyuma. Chuma zinalia hapo juu, dogo anaona bendera lazima ipande juu. Daduka ikamata bendera, hataki kuachia. Wazee nendeni. Wanaume akapanda.
Juu. Liao naye kupoteza time. Umoto mbona unavukika? Vicheche wakaamka juu ya cheni, spidi ya hatari, wanasonga mbele. Open fire. Sasa walikopo ndani watatoka, kawatafutia parachichi. Hiyo bomu utasema chupa ya kesto. Mwanamke nyonga, kamata. Inaitwa ni fichue, utatoka ulipo. Liao tafuta kasi, akaelekea upande wa pili. Sasa vicheche ndani ya nyumba hapo sasa. Kamanda Yang ndio maana alikuwa akimkubali sana Liao, maana anajua shughuli yake. Huyu ni mungu wa vita kweli. Tusogee mbele. Vicheche wakazama maeneo ya magharibi, wakateka Luding Bridge. KMT hawakusubiri, wakasepa mbele kwa mbele, hakuna kuacha mtu, ni kusonga mbele. Kikosi cha nne kimefika, Force Regiment hao hapa. Kaka Dadu hapa bado anaishi, alikuwa na imani kubwa sana, ndio maana hakutaka kuacha watu wao. Aliamini atasonga nao mpaka mwisho wa safari, na kweli wamefanikiwa kuweza kutoboa kwenye ile daraja, waliweza kulipigania kwa wakati. Ni siku ya 30, huwezi amini, siku ya 30 wanafanikiwa kuweza kufika kwenye ile daraja na kulipata kabisa. Daraja hili lilikuwepo katika mikono yao, na hapo ilikuwa sio mwisho wa safari, kusonga mbele zaidi na kuendelea kuweza kukomboa maeneo mengi sana. Wengi walipoteza maisha wakiwa wanaweza kupigania hili daraja. Luding Bridge. Mbao zikapangiliwa ili kuweza kuvusha wengine na safari kusonga zaidi. Lilikuwa sio jambo dogo. Kwa siku 30 mchana na usiku bila watu wao kupumzika, wakakata kilomita 160 hadi kufanikiwa kuweza kukomboa daraja hili lilokuwa katika mikono ya KMT Central Army. Ilikuwa ni heshima ya kila mmoja, heshima kwa kila mwanajeshi wa Red Army. Hawa ndio wanaweza kusurvive, wengine miguu imewakatika, lakini bado hawakusita kutoa heshima ya Red Army. Red Army idumu na kuishi miaka mingi. Hawa ndio mashujaa kweli, The Warriors, katika sehemu ya 7 finally. Yote maeneo haya walifanikiwa kuweza kuyakomboa. Unakumbuka yale maneno Red Army? Rudia na wewe, Red Army. Taifa, binti anasema taifa limekuwa, limekuwa na mbeleni, na mbeleni watakuwa hodari, watakuwa hodari. Amini hilo, amini hilo. Bunduki, bunduki. Hayo ni maneno mazito ambayo hawapaswi kuweza kuyasahau. Wewe ni mtoto wa bunduki, utakufa kwa ajili ya taifa lako. Pambana mpaka mwisho. Tian huyu hapa ambaye alijiita jina la marehemu aliweza kufa kwa ajili yake, naye alijiunga rasmi na Red Army na alitenda msaada kiukweli kwa uwezo mkubwa aliokuwa nao kwenye nafasi yake ya upigaji wa mizinga. Kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6, ina maana kwamba walitumia mwezi mmoja kuweza kupambana vita na kukomboa daraja hili la Luding. Ilikuwa ni tarehe 8. Hii ilikuwa ni heshima kubwa sana, ni jambo ambalo ni gumu sana kuweza kusaulika na mpaka kwenye historia limebaki kama maelezo yanavyoweza kusema. Daraja la Luding lilikuwa ni tumaini katika ushindi ama ukombozi wa Wachina. Walikata kilomita 120 usiku na mchana bila kupumzika mpaka kuweza kufika kwenye hilo daraja. Na hili ni daraja ambalo liliweza kuweka historia kubwa sana ya moja kati ya kesi kubwa sana duniani kuwahi kuweza kutokea baada ya kuweza kushikiliwa na KMT na baadaye kuweza kukombolewa na Red Army.
Mimi nikwambie sina la ziada, tukutane katika mashine nyingine inaweza kufuata, na kama hizo utaendelea kuweza kuzipata kila wiki, utaendelea kuweza kutolea vile vilivyokuwa bora. Ni The King himself, nikwambie mwisho katika The Warrior. Tukutane katika nyingine kali inaweza kufuata. Bye bye.